Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah sallallahu wasallama alayhi wa ala alihi wa sahbihi watabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumi liqa'illah. Amma ba'du, watukufu ndugu zangu, kama ambavyo ni ahadi yetu, tunaendelea na mfululizo wenye anwani majibu yetu kwa mawahabi sehemu ya 7. Majibu yetu kwa mawahabi sehemu ya 7. Nyote mnafahamu kwamba tulianza huu mfululizo kwa sehemu ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita. Leo hii insha Allah mfululizo huu kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu utaingia katika sehemu ya 7, na matarajio ni kwenda nayo mpaka sehemu takriban 32. Leo kwa leo nataka nikipata kifursa kidogo baada ya utangulizi tuizungumzie ile anwani ya khas na am. Khas na am. Khas na am ni somo fulani ambalo ni muhimu sana katika kuifafanua ile hadithi inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dhalala. Alafu huku nako kuna man sanna fil islami sunnatan hasana. Sasa ukiwekwa darasani na mwalimu anapofundisha kitu ambacho kina tanakudhi, hiki cha mwanzo kinaonekana kinaelekeza kitu fulani. Unaposema inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dhalala, manake unaonyesha baada ya pale hakuna kitu kitakuja tena cha kheri. Unaposema man sanna fil islami sunnatan hasana, unaonyesha kama kuna vitu vizuri vya kheri vinaweza vikaja. Kwa kunakuwa na mgongano. Sasa katika ule mgongano, namna ya kutafuta barabara za kupita ambazo ni barabara za kitaalamu za kielimu, mojawapo ni kujua hiyo khas na am, mojawapo ni kujua nasikhi, mojawapo ni kujua tariqul jam'i. Au ni mambo ambayo yako huko darasani, tuachane nayo. Cha msingi tujue tu kwamba leo tutaizungumzia khas na am. Kabla ya mada, ninayo ada ya kugusa baadhi ya mambo, na yale mambo ni muhimu sana kuyajua sana, na kama nilivyosema mapema kwamba ninazungumza na wanafunzi, wanafunzi wa kwetu ambao ni watu wa kitarika wanaoamini juu ya misimamo yetu, misimamo tuliyoirithi kwa wazee wetu, wazee wetu kwa maana ya mashehe zetu. Misimamo hiyo ya kitarika ambayo tumeirithi kwa wazee wetu, na wazee wetu nao wamerithi kwa wazee wao. Na wazee hapa sikusudii wazee kwa maana ya umri mkubwa, na kusudia wazee kwa maana ya mashehe wa zamani. Kwa misimamo yetu ambayo tumeirithi kwa mashehe zetu, na mashehe zetu wamerithi kwa mashehe wao. Nazungumza na wanafunzi ambao wapo katika misimamo yetu. Hiyo sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili, nazungumza na wanafunzi ambao wapo katika ile misimamo mipya iliyozuka, ile misimamo ya miaka ya 80 kuja juu, ile nazungumza nao wale pia ambao saa kama hizo wanasoma kwa hao ninaoita mimi mawahabi na ambao vitabu vinawaita mawahabi. Pia nazungumza nao hao. Nazungumza nao hao ili kuwapa fursa ya kuyasikiliza haya maneno na kuyapima na kuyatia kwenye mizani ya sheria. Kwa hiyo nazungumza na wanafunzi wetu na wale wanafunzi ambao pia hawatukubali, lakini pia nazungumza nao. Kwa hiyo wasia wangu kwenu wanafunzi wa upande wetu na wa upande wa kule wa mawahabi, tusikilizeni kwa makini. Tusikilizeni kwa makini. Ukisikia shekhe anatoa muhadhara na ule shekhe yupo katika misimamo yako, msikilize kwa makini. Sikiliza zile hoja. Kama wewe unapenda maulid, sikiliza kwa makini.
Kama wewe ni mwanafunzi umo katika msimamo unapinga maulidi, pia sikiliza kwa makini. Kama wewe ni Muislamu wa kawaida unayapenda haya mambo yetu ya tariqa, pia sikiliza kwa makini ili upate kitu cha kushika, kwa sababu haya mambo ya dini sio mambo ya ushabiki haya. Kwa hiyo acheni jazba, acheni ushabiki. Na wakati wa kuacha jazba na kuacha ushabiki, kuna maelekezo ambayo wenzetu wa Kiwahabi waliyatoa. Sisi maelekezo yale tunakuambieni msiyashike. Wenzetu wa Kiwahabi kuna maelekezo wameyatoa. Maelekezo yale nyie msiyashike. Wametoa maelekezo hivi kwenye hichi kitabu hichi Al-Ajwibatul Mufida, hiki an As'ilatil Manahijil Jadida, hiki kitabu hiki kuna uwahabi mwingi sana humu ndani. Kitabu hichi ndani yake kuna uwahabi mwingi sana. Katika ukurasa wa 133, katika ukurasa wa 133 kuna maelekezo. Katika ukurasa 133 kuna maelekezo. Maelekezo ukiangalia ni yale yanayoelekeza hivi. Kuna swali limeulizwa, ni nini neno la haki katika kusoma vitabu vya watu wa bid'a na kusikiliza kaseti zao? Neno la haki, yani kama vile muongozo. Mawahabi wanaelekezwa muongozo ni nini katika kusoma vitabu vya watu wa bid'a na kusikiliza kaseti zao. Na wao wakisema kwamba wakisema watu wa bid'a, maanake ndio sisi watu wa maulidi na timu yetu yote. Jawabu ni kwamba haijuzu kusoma vitabu vya watu wa bid'a wala kusikiliza kaseti zao, ila kwa yule ambaye anataka kuwaradi na kubainisha upotevu wao, huyo anaweza akasikiliza. Tafsiri yake ni kwamba sasa wewe ambaye si shekhe huwezi kusikiliza, kwa sababu wewe huwezi kumradi shekhe, wewe huwezi kumbainisha shekhe amepoteaje, ilmu huna. Kwa hiyo unabanwa mapema, usisikilize kaseti zao, usisikilize mawaidha yao. Ama mtu ambaye anaanza sasa kusoma na mtu ambaye anatafuta ilmu, au mtu ambaye hajui kitu, au ambaye hakusoma kabisa, anataka eti asome anasoma kwa ajili ya kutwalii tu, hasomi kwa, yani hasikilizi wala hasomi kitabu cha bid'a kwa ajili ya kumradi yule mtu wa bid'a. Fahadha la yajuzu lahu qira'atuha li'annaha qad tu'athiru fi qalbihi, huyu haifai kusoma kwa sababu yeye akisikiliza na akisoma huenda akaathirika, huenda haya maneno yakamuathiri kwenye moyo wake. Kwa maelezo ya Kiwahabi ni kwamba watu hawatakiwi kusikiliza mawaidha yetu wala kusoma vitabu vyetu. Fala yajuzu qira'atu kutubi ahli dhalali illa li ahli al-ikhtisasi min ahli al-ilmi lirraddi alaiha watahdhiri minha. Haijuzu kabisa kusoma vitabu vya watu wa upotevu ila kwa wale watu maalum, watu wa ilmu ambao lengo lao ni kuwaradi wale, yani kuwapinga wale. Haya maelekezo yamo kwenye vitabu vyao, yamo kwenye mafunzo yao. Ninawanasihi vijana wa Kiislamu wanaosoma dini ambao wapo katika misimamo ile ya Kiwahabi wasiyashike haya. Endeleeni kusikiliza na endeleeni kupima, na Mwenyezi Mungu atawaongoza, mtaelewa njia ya haki. Ni hawa mashekhe waliokuja jana miaka ya 80 au ni ya mashekhe ambao wako nchi hii kwa zaidi ya karne na karne na karne wanaendesha dini ya Kiislamu. Hiyo ni sehemu watakiwa uishike vizuri. Mawahabi hawa wanadharau. Mawahabi wanawadharau wanawachuoni wakubwa, wanawachuoni waliojitolea kupeleka mbele Uislamu, wanawachuoni waliopoteza umri wao au waliotoa sadaka umri wao kuiendesha dini. Mawahabi hawa wana kawaida ya kuwadhalilisha mashekhe, wana kawaida hawa mawahabi ya kuwadunisha mashekhe.
Na mawahabi wanayo kasoro, wanaona wao ndio wamekuja na Uislamu ulio sahihi. Wao ndio wamekuja na Uislamu ulio sahihi. Yaani ni kwamba kijana wa Kiwahabi pale alipo, msimamo wake ni kujiona yeye ndio kaja na Uislamu ulio sahihi. Na hiyo ndio asili. Kwa nimejaribu kutajataja hivi vitabu ili maana yake wewe kijana wa Kiislamu uwe makini na uelewe. Katika Tarikhul Mamlaka ukurasa wa 49, katika Tarikhul Mamlaka ukurasa wa 49 utaona wazi kuna darasa katika ukurasa wa 49 linalomuelezea Sheikh Muhammad Abdul Wahhab ile asili yake na ule utawala wa Kisaudia asili yake. Katika hilo ukurasa wa 49 ya Tarikhul Mamlaka, nataja vitabu kusudi tu ili vile vitabu sasa ndio wewe talibul ilmi uwekewe mezani uangalie na wewe pia utafakari kama Muislamu. Ukurasa wa 49 kuna somo la mkutano wa kihistoria, mkutano wa kihistoria kati ya Sheikh Muhammad Abdul Wahhab na familia ya Ibn Saud. Wanasema amefika Sheikh Muhammad Abdul Wahhab katika mji wa Dir'iyya, wasala Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab Dir'iyata wa kana lahu fiha ansarun kathiruna. Amefika Sheikh Muhammad Abdul Wahhab katika mji wa Dir'iyya, na hapo walikuwepo maanswari wake wengi. Wa kana lahu fiha answarun kathiruna. Shika la maneno vizuri sana hayo. Na alikuwa ana yeye katika huo mji wa Dir'iyya answari wengi. Na akashukia katika nyumba ya mmoja kati ya marafiki zake, na akazungumza huyu rafiki na ndugu wa Amiri Muhammad bin Saudi ambaye ndio kiongozi wa Dir'iyya juu ya habari za shekhe, waraghabatihi fi dukhuli Muhammad ibn Saudi fi da'awati, na kumtaka kwake kuingia Muhammad bin Saudi katika da'awa yake. Uislamu upo, watu wanaswali, wanafunga, wanahiji, wanatoa zaka, wanaishi, lakini kuna da'wa maalum lazima uingie. Ukiingia ndo Muislamu safi. Sasa hapo ndio penye mgogoro wetu na Mawahabi. Sasa wakamtaka aingie katika da'wa, fadhahabu ila baiti akhihim, wakenda kwenye nyumba ya ndugu yao. Watahadathu ila zawjatihi wakanat mashhuratan bidhakaiha wa fitnatiha ani shaykhi wa da'awatihi. Walipofika pale wakaenda wakazungumza na mkewe, na huyo mkewe alikuwa ni maarufu kwa werevu wake. Huyo mkewe alikuwa ni maarufu kwa werevu wake, yani si mwanamke mjinga, ni mwanamke mwerevu, yani mwanamke mjuzi. Wakazungumza naye juu ya taarifa za shekhe, juu ya taarifa za Shekhe Muhammad Abdul Wahhab. Yule mwanamke sasa, faqabalati zawjaha, akaenda kukabiliana na mumewe. Wadaathu, akamuita mumewe, akamlingania mumewe ila nusrati shaykhi, kumnusuru shekhe, liannahu yad'u ila alhaqi walislami sahihi, kwa sababu huyo shekhe, huyu mwanamke asema, amwambia mumewe, huyo shekhe anawalingania watu kwenye haki na kwenye Uislamu ulio sahihi. Ndio maana anasema Wahabi haingii mahala ila Uislamu anaouelekeza yeye ndio sahihi, na Uislamu anaoukuta pale hauoni ni Uislamu sahihi. Hapo ndio matatizo yetu. Lazima wanafunzi muelewe ili mjue tunakoelekea na lipi ambalo tunalikosoa linaharibu dini. Akazungumza na mumewe na akamlingania mumewe amnusuru shekhe, kwa sababu shekhe anawalingania watu kwenye haki na kwenye Uislamu ulio sahihi. Hiyo nukta msingi hapo. Sasa nimetaka nitaje hichi kitabu Tarikhul Mamlaka ili sasa huyu kijana akikaa aone, kwa nini sisi tunasema kwamba hawa wameleta mfumo kwamba Uislamu wanaoulingania wao ndio Uislamu pekee ulio sahihi. Kwa nini? Na je, hili linakubalika? Kwa hata sisi kwetu hapa muangalie Wahabi anakuja kawakuta mashehe wamesomesha dini, Lakini kila wakati unajiona wao wanajiona wenye Uislamu safi. Lazima tusimame, tuwatetee ulama, tuwaambie mashekhe walipatia na walikuwepo mashekhe, na nyinyi hamjaleta Uislamu mpya. Uislamu hapa upo. Kama wataka mkasilimishe, mtafute vijiji mkasilimishe watu, lakini tayari Uislamu upo na mashekhe wapo na walikuwa katika haki. Jambo la pili la kukumbusha, niendelee tena kutoa kanuni kwa wanafunzi ili wajue kanuni. Maana nimesema nazungumza na wanafunzi wetu na wanafunzi wale wa Kiwahabi. Zile kanuni wakizijua, mwalimu akikwambia oh usisikilize, ambia hapana, mbane yule mwalimu. Kanuni hii muishike wanafunzi. Kanuni iko hivi: ukiharamisha kitu kwa nafsi na ukahalalisha kitu kwa nafsi, kitakuwa haramu na kitakuwa halali hata kama hutaji sababu. Yaani kuna aya wazi inakataa kitu fulani ukaitaja ile aya, au kuna hadithi wazi inakataa kitu fulani ukaitaja ile hadithi, au kuna aya wazi inaamrisha kitu, au kuna hadithi wazi inaamrisha kitu. Ukifanya hivyo kwa kutumia nafsi, yani inataja kile kitu cheupe wazi wazi, kile kitu hakihitaji sababu. Ukitaja sababu taja tu, lakini hakihitaji sababu, sababu Qur'an ikishasema, hadithi imesema, hiyo habari imepita. Lakini ukiharamisha kitu, huna aya, huna hadithi, unatumia sababu. Au ukihalalisha kitu, huna aya, huna hadithi, unatumia sababu, lazima msingi uweke hivi: ile sababu ikiwepo, hichi kitu kinakuwa haramu na kinakuwa halali. Ile sababu ikiwa haipo, kile kitu hakiwezi kuwa halali wala hakiwezi kuwa haramu, kwa sababu wewe hukuharamisha kwa sababu ya nafsi, umeharamisha kwa sababu ya kutumia sababu. Hasa haya mambo ya kidarasani, lakini mepesi, yanaeleweka. Yani kitu kikitajwa kwamba usile hii mali ya yatima, nafsi ya aya, wala taqrabu mala al-yatim, usile hii mali ya yatima illa billati ahsan. Yani ukubali wazi kwamba kikitajwa kitu kikatajwa kwa jina, kwa uwazi, kina sababu au hakina sababu, kile kitu kinakuwa halali, kinakuwa haramu. Lakini ukitaja kitu kwa sababu ya sababu, lazima ukubali ile sababu ikiwepo hukumu iwepo, ile sababu kama haipo hukumu haipo. Sasa kwa msingi huo, mawahabi wanaharamisha maulidi. Mawahabi hawa wanaharamisha maulidi, wanatoa sababu. Ndani ya maulidi kuna mchanganyiko wa wanawake na wanaume. Ingekuwa kuna aya inayogusa maulidi, ilikuwa hakuna haja ya kutaja sababu, wanachanganyika hawachanganyiki, maulidi haramu haramu tu, ingekuwa iko aya. Lakini kumbe wenzetu hawataki maulidi kwa sababu eti yachanganyika wanawake na wanaume. Kama hivyo ndivyo, Wahabi muadilifu lazima akubali yale maulidi ambayo tumeondoa wale wanawake na wanaume, tumekaa vizuri, Wahabi huyu aje maulidini kwa sababu ile sababu tumeiondoa. Narudia, kama maulidi yangekuwa kuna aya moja kwa moja inayagusa au kuna hadithi moja kwa moja inayagusa, haina haja ya kutaja sababu kwamba ndani yake maulidi wanachanganyikana wanawake na wanaume. Hata kama hawachanganyikani, kama kuna aya, kuna hadithi inayokataza, itakuwa hayafai tu. Lakini kama ukiyakataza kwa sababu kuna sababu, kubali ile sababu ikiondoka na maulidi yawe halali. Sasa maulidini wanachanganyika wanawake na wanaume. Lazima mwanafunzi umwambie mwalimu wako, je, yale maulidi ambayo tunasoma nyumbani kwetu, mimi na wazazi wangu na dada zangu, tumetoa barzanjo wenyewe tunasoma pale nyumbani, wala hapana mchanganyiko. Au kuna wenzetu wengine wamebarikiwa katika baadhi ya misikiti, floor nzima wanakaa wanawake watupu na floor nzima wanaume watupu, wala hawajuani kama vile wako pamoja. Maulidi hao mnayasemaje nayo? Pia ni haramu eh? Sasa kama yakiwa haramu, mbona sababu ishaondoka bado ni haramu, kuna nini? Ndani ya maulidi bwana kunatumika gharama kubwa sana. Watu wanakula mavyakula. Sawa. Je, tukinunua juisi? Je, tukiamua tusile kabisa? Jamani, maulidi yetu leo Yataanza baada al-maghribi, alafu tutaswali isha kwa mpaka saa 3, kila mmoja aende nyumbani kwake akale kwake. Je, maulidi haya Wahabi atakuja? Kwa sababu haya hayana gharama. Mwanafunzi, zingatia vizuri hayo. Ukiharamisha kitu kwa sababu ya sababu, kubali sababu ikiondoka kile kitu kiwe halali, kama wewe una inswafu. Lakini maulidi haya bwana, lazima tuangalie sana bwana, kwa sababu watu wanasoma maulidi mpaka hawaendi kuswali bwana. Uzuri. Je, tukitangaza mapema jamani, mpaka sasa hivi hapa tumesimama, hatutaingia mlango wa tatu ili kwanza Waislamu waende wakaswali kwanza. Kwa lugha hii, kama ule ukakasi unaowaathiri wenzetu mawahabi na ni ukakasi ambao ni wa kisheria, tukauondoa ule ukakasi na bado maulidi hawayataki, wanalao jambo. Lazima tuwajibu haraka sana. Na wanalao jambo, kwa sababu kama tatizo ni sababu, sababu pale ambapo zimeondoka lazima mawahabi nao waje maulidini. Watu waseme unamuona fulani, si yule bwana kaja maulidini, yule bwana yule ana kawaida moja bwana, jambo kwake yeye likiwa chafu haja, kile likiwa zuri anakuja, si yule pale yule. Kwa nini nyinyi hamtaki moja kwa moja kwa 100%? Sasa hapo ndio mahala pa kuangalia vizuri hayo. Lakini cha ajabu zaidi sasa, zile zile sababu ambazo Wahabi wanazitoa kwenye kukatalia maulidi, sababu zile zile zikiwa kwingine hawakatai. Sababu hizo hizo, sababu ni zile zile. Huyo anayesema kwamba eti ana ugonjwa hauhudhurii maulidini, maana yake kuna mchanganyiko wa wanawake na wanaume. Anakwenda kazini asubuhi na section yake na mchanganyiko wa wanawake na wanaume. Leo kwa sababu pale anapata ugali, hamna neno. Tena mchanganyiko. Sisi maulidini alhamdulillah, si hatuchanganyiki. Tukichanganyika ni bahati mbaya tu. Sisi wanawake wana upande wao na wanaume wana upande wao. Lakini kule kazini unaweza kukaa katika eneo ambalo mpaka yule mwanamke unamgusa bega. Wahabi anafanya kazi hapo na wala haacha kazi. Wahabi huyu huyu akipanda basi daladala, basi la kawaida, tiketi alokata, anagusana mwanamke wala hashuki. Wahabi huyu huyu. Wahabi huyu huyu akienda sokoni kununua maembe na kununua michele, sokoni pale watu wa pwani itakusopa ile kugusana na kuminyana na wanawake. Wahabi anagusana mwanamke sokoni. Lakini huyu Wahabi hatengezi soko lake, kwa sababu sokoni wanachanganyika wanawake na wanaume. Ugomvi wake yeye maulidi tu. Wahabi huyu huyu nyumbani kwake, lazima tumwambie Wahabi, wewe Wahabi, njoo maulidini, acha habari zako hizo, kwa sababu mazingira ya majumba yetu yana mchanganyiko wa hatari kisheria. Ni mazingira ambayo wako watoto ambao kwa mujibu wa sheria tunaweza kuwaoa. Ziko familia ambazo tunaoana na tunaishi pamoja, maana mtoto wa ammi yako, shemeji wa mjomba wako, umeelewa, shemeji wa babako mdogo, wale ni wanawake ambao kuoa wanaweza. Yaani wanawake ambao wako majumbani mwetu ni wengi mno. Ugomvi wetu maulidi tu. Narudia tena kuieleza hii kanuni. Jambo lolote ukiliharamisha kwa sababu ya sababu, lazima ukubali sababu ikiondoka liwe halali. Kama ile sababu imeondoka na bado waliharamisha, una lako jambo wewe. Ndio hawa mawahabi. Ndio mwahabi atarukaruka mwisho. Mtume Muhammad sallama hakufanya maulidi, kwa sababu kama ingelikuwa ni kheri wao wangetangulia. Alokuambia hakufanya ni nani? Na alokuambia kwamba eti kwa kuwa hakufanya ndio wewe usifanye ni nani? Hilo ni darasa insha Allah katika mfululizo wetu tutalitoa. Nukta yangu ya msingi hapa, wewe talibul ilmi, mwambie mwalimu wako, baba, unasema maulidi yanakuchanganyika wanawake na wanaume. Je, ile misikiti ambayo wanawake na wanaume wametenganishwa, tuende baba maulidini? Muulize hivyo. Baba, unasema maulidini kuna gharama kubwa. Asante baba, hutaki gharama. Je, ile misikiti ambayo wasoma maulidi kati ya magharibi na isha, kila mmoja enda kula kwake nyumbani, waonaje tutaenda maulidini? Hapo kuharamisha kitu kwa sababu ya sababu, kubali sababu ikiondoka kitu kiwe halali. Ukiharamisha kitu kwa nafsi, kuna sababu, hakuna sababu lazima kiwe haramu. Hii ni kanuni ya kisheria, lazima tuishike ili huko mbele tukienda tuweze kuona. Jambo la tatu, kabla hatujaingia kwenye mada ya leo, kuna mtu mmoja anaitwa Sheikh Muhammad Ishaq. Huyu mtu nilimtaja mimi katika vipindi vilivyopita, na nilimtaja nikifafanua sababu.
Sababu yake mojawapo ni kwamba mtu yoyote anayewadharau mashekhe, anayewadunisha mashekhe na kuwatweza mashekhe asiachiwe, ajibiwe ili jamii iheshimu mashekhe. Huyu ni mtu ambaye tuliita jina kwamba huyu ni shekhe muongo. Shekhe muongo. Unajua hiyo ni lugha ambayo kama huitumii kwa dharura si lugha ya nidhamu, na hasa ukimuita mtu mzima si lugha ya nidhamu. Lakini huyu tunamtangaza rasmi ni shekhe muongo. Na kosa lake nini? Kwa nini tunamtoa kwenye martaba ya hishma, tunamshusha kwenye martaba daraja ambayo si ya hishma? Kwa nini? Kwa sababu yeye amewakosea heshima mashekhe. Kawaida ukiwakosea heshima mashekhe lazima watu wakushushe wewe, kwa sababu wewe umewakosea heshima watu wakubwa. Huyu ukiingia kwenye video utamuona anatamka bila wasiwasi. Sasa Barzanji ni muongo. Kwa nini kuwa muongo ndo nini? Si muongo tu. Mwana wa chuoni Albarzanji aliyefikia kiwango cha kuyaandika yale maulidi yale, ule mfumo ambao maulidi kayaandika kwa lugha ya Kiarabu, ule mfumo peke yake, huyu mtu ni mwana wa chuoni. Kwa sababu zile saji vile vituo, namna ya kutafuta kituo kile ukaandika. Barzanji kuisoma ni rahisi, ila kuambiwa hebu tengeza historia ya nyumbani kwenu kwenye migomba na miembe kwa mfumo kama aliotumia Barzanji si kazi rahisi. Sheikh Muhammad Ishaq anakaa msikitini alafu anamuita muongo yule bila kigegezi, kwa upeo, muongo huyu. Akitoka hapo sasa, sio tu uongo, kuna maneno ya shirki humu. Ukitoka hapo unakuja tena asema na huyu chambili cha mwenyewe mwenye Simtu Durar, ndio lugha aliyotumia yeye. Tuende hivyo anavyotaka yeye, ana kitabu chake cha Simtu Durar. Hiyo Simtu Durar asema ule muongo, na ana maneno ndani yake humu ya shirki. Kitendo cha hawa mashehe wawili wakubwa waliotunga hivi vitabu, na sisi hapa Afrika Mashariki ikifikia ni mwezi wa mfunguo sita tunakwenda maulidini, na maulidi yetu ima ni Simtu Durar, ima ni hii Albarzanji. Tunaisoma hii takriban mwaka mzima, nasoma maulidi tu sisi. Leo eti waliotengeza zile maulidi wanatukanwa, wanadhalilishwa, wanadharauliwa na mtu wa kawaida, alafu eti sisi hatumjibu yule ambaye anawadharau hao. Ile sio haki. Uadilifu na haki ni wale wenyewe kule akhera kuwaonyesha kwamba huyu anayewadharau na sisi tumemdharau kuliko alivyodharau yeye. Hilo sawa sawa. Lakini baya zaidi tena, Sheikh Muhammad Ishaq akawa anamdhalilisha Sheikh Muhammad Ayub, anamdharau Sheikh Muhammad Ayub, anamjazia maneno ya uongo Sheikh Muhammad Ayub, anamlisha maneno, alafu ananukuu, Sheikh ameniambia kitu kadhaa, Sheikh ameniambia kitu kadhaa, Sheikh ameniambia kitu kadhaa, huku akijua kwamba haya maneno ya uongo. Sheikh Muhammad Ayub shekhe wetu, Sheikh Muhammad Ayub mlezi wetu, Sheikh Muhammad Ayub mfadhili wetu. Sheikh Muhammad Ayub kachaguliwa na Mungu awe yeye ndiyo sababu ya sisi kujua ibada zetu. Ibada tunazozifanya ni baada ya yeye kutusomesha. Kwa hiyo Sheikh Muhammad Ayub ni wasitwa, ni wasila kwetu sisi. Ni mtu mkubwa sana kwetu. Kwa mtu mkubwa aina hiyo hawezi kutokea mtu anamdharau, anamjazia maneno mdomoni, alafu tukamwacha salama yule mtu. Haiwezekani, lazima tumjibu. Anatoka hapo tena anakwenda kumdharau Sheikh Muhammad Abi Bakar al-Burhani kwa lugha za kejeli sana, kwamba huyu katunga kitabu chaitwa Swaika, anasema maulidi si dini. Baada ya kuelewa asema maulidi si dini wala si ibada, ni mila tu. Yani kwa lugha za dharau. Lazima mfahamu kwa nini tumeamua mtu wa aina hiyo kumjibu. Kwa nini? Kwa sababu amewadharau wanawachuoni. Hilo mjue sababu. Na wewe nayo unafundishwa hivi, ukimuona mtu anamdharau babako, mfanyie mpango umdharau yeye mara 100. Huo ndio utoto. Huo ndio uzazi, ndio umezaliwa yani hivyo. Ukimuona mtu anamdharau babako, wewe usimalize mbinu kumheshimu yeye. Watakiwa mtu anayemdharau babako mwambie wacha mara moja au tutagombana. Haachi, we mdharau yeye mpaka yeye mwenyewe ajue, huyu jamaa ukimdharau babake si mchezo.
Huyo ndiyo mtoto aliyezaliwa anakuwa hivyo. Kwa ajili hiyo takiwa muelewe sababu. Sasa kwa nini nyinyi matalibul ilmi, nataka nikupeni kanuni za kisheria ili muone kwa nini watakiwa talibul ilmi umdharau na umdunishe mtu anayewadharau mashekhe wako. Kuna kanuni moja ni ya kisheria, watakiwa iangalie hivi. Kuna mshairi mmoja alizungumza kitaalamu, na nadhani ubeti huu umo katika Albajuri, wakati inazungumziwa ile habari ya mtu mwizi ukatwa mkono, asema yadun bi khamsi miina asjadin wudiyat ma baluha quti'at fi rub'i dinari. Huu mkono akija mtu mbaya akakuvamia, akakuonea, akaukata mkono, akapelewa katika mahakama ya kidini, huyu mtu akitiwa hatiani yatakiwa na yeye akatwe mkono au alipe faini, fidia. Fidia yake ni ngamia 500. Ngamia 500. Ngamia 500 utajiri mkubwa sana. Yaani ng'ombe 500 fanya mara mbili. Kwa hiyo mtu akimdhulumu mwenzake, akamkata mkono wake, akapelekwa katika mahakama ya Kiislamu, atatakiwa na yeye akatwe mkono. Kama yule akiamua hataki akatwe mkono, anataka alipwe fidia, atalipwa fidia ngamia 500, yani ng'ombe 1000 mfano wake. Sasa anauliza, huu mkono kiganja ni hiki hiki, mtu akikuonea wewe anakulipa fidia ya ng'ombe 1000, lakini mkono huu huu ukaenda ukaiba rubu dinari, yani umeenda kuiba kwa mwenzako shilingi 20,000, 20,000. Huu huu mkono unakatwa mara ya pili kwa kosa la wizi. Huu huu mkono. Kwa hiyo mkono huu una pande mbili basi. Una upande wenye thamani kubwa ngamia 500, na una upande wa thamani ndogo shilingi 20,000. Kwa nini huu mkono umekuwa huku una thamani kubwa, huku una thamani ndogo, wakati ni mmoja na mkono ni huu huu? Ukikatwa wewe walipwa ngamia 500, ukiiba wewe 20,000 wakatwa huu, mbona ni mmoja? Sema izzul amanati aghlaha wa arkhasaha dhullul khiyana fafham hikmat albari. Utukufu wa uaminifu umeufanya mkono ukawa ghali. Wewe ni mwaminifu, huchokozi watu, hutukani watu, mtu anakuvamba na ukata mkono. Wewe ni mwaminifu, huna kosa, lazima upate ngamia 500. Lakini na wewe ukifanya khiana, ukamwona mwenzako anafaidi ukamwibia 20,000, mkono wako utakatwa. Kumbe thamani ya kitu ni kwa ule uaminifu wake na heshima yake. Sasa watu wazima siku zote yatakiwa waheshimiwe, ndio Uislamu. Na kuna hadithi inaelekeza sasa, hakuna mtu yoyote anayemheshimu mzee kwa sababu ya uzee wake, isipokuwa Mwenyezi Mungu anamwekea na yeye mtu wa kumheshimu wakati wa uzee wake. Huu ndio Uislamu, ndio mafunzo tunafundisha kila siku. Kwa nini mzee huyu anayepita takriban miaka 70 yatakiwa tumshushe? Kwa sababu kajiondolea heshima ya kule kudharau na kutukana mashehe. Hatakiwi kuwekewa heshima mtu wa aina hiyo, yatakiwa afanyiwe, avunjiwe heshima mpaka naye arudi kwenye mstari, asiwadharau wenzake. Hiyo ndio sababu kubwa ya kisheria. Lakini geuka upande wa pili, geuka hivi hivi, wale ambao wanafanya kazi katika nchi za Kiislamu za kuwaua wale watu ambao yatakiwa wauawe kwenye makosa ya kuuawa, mtu kaua na yeye auawe, yule mtu anayeua pale, kwa nini hadhibiwi? Kwa mfano zile nchi ambazo sisi Tanzania tunayo pia hapa, hiyo sheria haijabadilishwa, sheria ya kumnyonga mtu ambaye kaua. Lakini anayenyonga sio yule hakimu, hakimu anahukumu tu. Kuna mtu maalum kaajiriwa ndiye anayenyonga. Je, yule anayenyonga yule kwa nini haadhibiwi? Haadhibiwi kwa sababu amekinyonga kitu duni kilichovunja sheria. Yaani kule kuvunja sheria kumemteremsha thamani yule anayeuawa. Ndio maana huyu muuaji anakula mshahara kwa kazi yake ya kuua. Nataka matwalibu ilmu, wanafunzi, muelewe hiyo kanuni. Sasa unaweza ukaona mtu mzima kama huyu Sheikh Muhammad Ishaq takriban miaka 70, ya Rabbal Alamin, kwa nini huyu mtu anaitwa muongo hadharani? Aitwa muongo hadharani kwa sababu Amejivunjia heshima kwa yeye kuwadharau mashehe. Arudi katika mstari, aheshimu mashehe, heshima yake itarudi. Nataka nitoe mifano michache ya uongo wake ili niingie kwenye mada. Sheikh Muhammad Isihaka anasema watu wa Mlalo walimfungulia kesi ya kutaka kupindua serikali wakati yeye hana kosa lolote, ni kuwaambia tu watu kama maulidi ni bid'a, maulidi si dini. Na hayo maneno Sheikh Muhammad Isihaka yamerekodiwa na yamo katika YouTube. Muislamu ambaye ana hamu ya kumuona Sheikh Muhammad Isihaka akisema maneno hayo ya uongo, ingia YouTube muandike tu Sheikh Muhammad Isihaka, ana tabu utamuona. Asema shekhe alipofunguliwa hiyo kesi ya kwamba yeye atakapindue serikali, akapelekwa mahakamani na ile mahakama ikawa ndogo, akapelekwa mahakama ya juu zaidi ya wilaya. Kwa maneno yake mwenyewe ambapo kwenye video utamuona, anasema yeye akashindwa kwenye ile kesi, akashindwa. Shika hiyo nukta. Aliposhindwa kwenye ile kesi akahukumiwa afungwe jela miezi 6 au alipe faini 40,000. Asema akatoa faini shilingi 40,000. Nataka muelewe kwa nini mtu kama huyu ni vizuri kumtaja mapema ni muongo ili asiharibu jamii. Kesi yake anasema aliofunguliwa na watu wa Mlalo ni kesi kwamba yeye eti ataka kupindua nchi, ndio kesi yake. Akapelekwa mahakama ya juu zaidi, za mahakama ya chini haisikilizi makesi makubwa. Mahakama ya juu kule akatokezea akapata dhamana, akawa anakuja kwenye kesi. Na anasema kesi imekaa mwaka mzima. Mwisho akahukumiwa. Kwenye kuhukumiwa kashindwa. Aliposhindwa mawili, ima afungwe jela, ima alipe faini. Kalipa faini 40,000. Mimi nikasema kipindi kilichopita, huyu muongo, hamna kesi hiyo. Huyu ni muongo, hamna kesi hiyo. Kesi ya kwamba eti wewe unataka kupindua serikali alafu wanaokushtaki na watu wa Mlalo, huo ni uongo, kwa sababu ni kesi ya jinai, anashtaki ni serikali mwenyewe. Kwa sababu hiyo kesi haipo, unasema uongo wewe mtu mzima ili kutaka kuwadhalilisha mashekhe, watu kwambie muongo, hamna kesi hiyo. Basi anasema baada ya mimi kumwambia kwamba hiyo kesi haipo na huo ni uongo, kwa kuwa huyu ni muongo mzuri, yani muongo mzuri kwa maana ya kwamba haoni vibaya baada ya uongo mmoja kuongeza uongo mwingine, haoni vibaya. Anajibu, ananiambia mimi, anasema hivi, ile kesi ilifumwa hivyo, ile kesi ilifumwa hivyo. Je, hakimu naye basi atapokea tu akipelekwa kesi akahukumu? Hapana. Hakimu kafanya uchunguzi, ikaonekana si kweli. Anasema yeye hayo. Sasa ikaonekana madhali si kweli, ni aibu. Kwa kuwa ni aibu, na mnukuu Sheikh Muhammad Isihaka, sasa ni aibu tumtoze faini, amesomesha bila ya kibali cha BAKWATA. Tumtoze faini, amesomesha bila ya kibali cha BAKWATA. Hayo asema mwenyewe. Kwa maana yake kesi kumbe ilikuwa ni uhaini, baadaye ikabadilishwa ikawa sio uhaini, ni kusomesha bila ya kibali cha BAKWATA. Kutokea uhaini mpaka kusomesha bila kibali. Angalia mtu mwongo huyu. Katika mazingira hayo ananiuliza mimi, sasa wagomba nini wakati wenyewe washabadilisha kule? Mimi ninachogombea ni kusema uongo ili upate nafasi ya uongo huo kuwadhalilisha mashehe. Ugomvi uko hapo tu. Kesi ya uhaini ni uongo, na hiyo kesi ya kibali ndio tuna kazi ya kuishughulikia. Mbona walimu wengi wasomesha hawana vibali, dini enda ya waje wewe ndio watakiwa kibali, kuna nini? Ni kwa sababu ya ule uongo ulionao. Sasa hili nimetaka niliseme na nimeshaelekeza. Siku hizi bwana, niwaambie wanaoitwa mashehe wenzangu na wanaocheza cheza katika media, teknolojia itakuumbua. Kwa hiyo muongo huyu Sheikh Muhammad Isihaka ataumbuliwa na teknolojia. Ingieni katika teknolojia, ingieni YouTube, muangalie Sheikh Muhammad Isihaka mwanzo anavyosema watu wa Mlalo wamemshtaki atakapindue serikali, Namna baadaye anapopindua anasema hapana, kesi yake ilikuwa ni kwa sababu kasomesha bila kibali. Yeye mtu mmoja kaleta maneno mawili wakati mmoja baada ya kuambiwa we muongo. Huu ni uongo wa kwanza, atakiwa kila mmoja aukimbie. Haifai kiongozi wa dini kuwa muongo namna hii, haifai. Lakini jambo la pili anasema yeye Sheikh Muhammad Ishaq, huu uongo kwa tumemaliza huu, kwa sababu ni uongo kisingizia mahakama. Na yeye anajua wazi kwamba hizi mahakama baada ya kesi huwa zinahifadhi zile kesi, na kesi hiyo haipo, ni muongo. Uongo wa pili asema Sheikh Muhammad Ishaq kwamba yeye katika kusoma kwake alikaa Mnyanjani, na ikawa Sheikh Muhammad Ayub anatoka pale Tamta anakwenda Mnyanjani kila wiki, akifika anasoma. Na wakati anasoma kule asema ilmu gani basi kasoma? Asema yeye alikuwa anasoma na huku ana wenzake. Mwenzake mmoja alikuwa anasoma naye anaitwa Hamza Umar. Mwenyezi Mungu amrehemu, mimi namfahamu huyo shekhe. Mwenyezi Mungu amrehemu Shekhe Hamza Umar. Na mwingine asema Miraji Jumbe, huyu pia anamfahamu fariki. Mwenyezi Mungu amrehemu kwa aliko. Mwingine asema Ramadhan Mabruk, huyo yu hai na ndiye makamu wa madrasa yetu. Mwenyezi Mungu atuwekee, ampe afya njema na umri mrefu. Na Muhammad Mujahid. Hawa ndio wenzake anaosema kwamba amesoma nao wakati shekhe anakwenda Mnyanjani. Sasa shekhe akija kule anawasomesha wao. Anawasomesha, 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 anawasomesha. Wamesoma nini? Asema alichosoma yeye sio elimu ya Tamta. Ingieni YouTube mtamuona. Asema tumesoma ilmu lakini sio ya Tamta. Tumesoma ilmu lakini sio ya Tamta. Elimu gani? Asema siri yangu elimu hiyo. Ila mimi nitataja elimu moja si vibaya. Nitafsiria Qur'ani kuanzia Suratul Fatiha mpaka juzu ya 15. Hiyo ndio anasema shekhe amesoma. Sasa ukiangalia katika hili ni kwamba huyu kasomeshwa na shekhe akiwa Mnyanjani. Uongo mwingine huo. Kasomeshwa na shekhe akiwa Mnyanjani. Yaani shekhe atoka Tamta anakwenda Mnyanjani. Ni uongo. Yeye mwenyewe alishawaambia watu kwenye klipu nyingine kwamba yeye hakusoma madarasani. Yeye kaenda kusoma pale pale kwa Sheikh Ahmad Ayubu peke yake. Yeye kishasahau tayari. Sasa hivi kabadilisha, asema kasoma Mnyanjani na wenzake ni hawa wanne ndio aliosoma nao. Ni muongo kwa sababu historia inasema yeye mwalimu wake ni Sheikh Muhammad Mujahid. Na Sheikh Muhammad Mujahid yuko hai hivi ninavyozungumza, yuko hai na anafundisha hivi ninavyozungumza, yupo. Sasa anamkataa mwalimu wake ambaye yuko hai anafundisha. Yule mwalimu wake kamgeuza kama mwanafunzi mwenzake wanasomeshwa na Sheikh. Hataki kuwa na mtu muongo wa aina hii katika dini. Katika sura hii yatakiwa tuwe wa kweli, sababu teknolojia inahifadhi. We mtu mmoja mara ya kwanza wasema umesoma Mwembeni na hujasoma katika yale madarasa. Sheikh Ahmad Ayub akusomesha peke yako. Mimi nikauliza peke yako basi. Sasa hivi unabadilisha maneno, wasema umesomea Mnyanjani wakati Sheikh anakuja kusomesha Mnyanjani na wenzako ndio hawa. Kumbe katika hawa wenzako mmoja ndio mwalimu wako. Sasa angalia maneno. Si vizuri Sheikh, mtu mzima. Si vizuri. Yatakiwa sisi tutake msaada kwa watu wazima, lakini mtu mzima mwenye maana, sio yule ambaye kashuka thamani kama ule mkono. Katika sura hii narudia tena kusema kwamba ukijiheshimu utaheshimiwa mara elfu, kwa sababu dini inafundisha heshima. Ukijiheshimu unaheshimiwa mara elfu kwa sababu dini inafundisha heshima. Nimalizie katika hili kosa ambalo analifanya sana Sheikh Muhammad Ishaq na ambalo hatutamwachia, kosa la kumdharau Sheikh Muhammad Ayub na kumjazia maneno mdomoni. Sheikh Muhammad Ishaq anasema, muangalieni kwenye YouTube, asema yeye alimuendea Sheikh Muhammad Ayub akamwambia, Shekhe, kule kuna mawahabi wanapinga mambo yetu, naomba na mimi nipe hoja nikajadiliane nao. Sheikh Muhammad Ayubu eti anamjibu Sheikh Muhammad Ishaq, hakuna hoja ya kumpinga Wahabi, hakuna. Sheikh Muhammad Ishaq huyu muongo asema kaenda kwa Sheikh mara tatu. Shekhe, kule kuna mawahabi, naomba hoja nikajadiliane nao. Sheikh Muhammad Ayubu eti Anamjibu Sheikh Muhammad Ishaq kwamba hakuna hoja ya kumjibu Wahabi, hakuna. Kajibiwa Sheikh Muhammad Ayubu mara tatu. Hayo maneno hayo hayana ukweli. Huyu Sheikh Muhammad Ishaq ni muongo. Ana lengo la kumvunjia heshima Sheikh Muhammad Ayub. Ana lengo la kumdhalilisha Sheikh Muhammad Ayub. Kwa nini? Sheikh Muhammad Ayubu kamwambia mwanafunzi wake Sheikh Muhammad Bakari kwamba wewe andika kitabu ambacho malengo yake ni kuonyesha uhalali wa mambo tunayoyafanya. Sheikh Muhammad Ayubu kamwamrisha mwanafunzi wake, hichi kitabu Swaika ukikisoma kwenye dibaji, hichi kitabu ukikisoma kwenye dibaji, mtungaji wa kitabu hiki Sheikh Muhammad Abi Bakar al-Burhan asema sababu ilomfanya akatunga, katumwa na mtu ambaye yeye hawezi kumpinga. Nani mtu huyo? Ni Sheikh Muhammad Ayub. Sheikh Muhammad Ayub anamuelekeza mwanafunzi wake atunge kitabu, ajenge hoja zinazoonyesha maulidi yanafaa na hoja za mawahabi sizo. Kitabu hiki hapa. Na nataka niseme Sheikh Muhammad Bakari Burhan na Sheikh Muhammad Ayub, Mwenyezi Mungu awarehemu huko waliko akhera, mtu na mwanafunzi wake, kuandika kitabu kama hivi kwa lugha ya Kiarabu wakati wewe si Mwarabu, shughuli yake si ndogo. Raha ni kusoma, lakini shughuli yake si ndogo. Kitabu hiki ambacho kazi yake kubwa ni kueleza kwamba maulidi yanafaa kwa hoja kadha, kwa dalili kadha. Sheikh Muhammad Ayub anamuelekeza mwanafunzi wake, na wakati anamuelekeza hichi kitabu ukikiangalia pale kwenye dibaji unakuta wazi kwamba tarehe ya chapa ya mwanzo ya hilo agizo, kitabu hichi kimetoka mwaka 1986. Huyo muongo wenu mnaokaa naye nyie mawahabi msikitini, mnaokaa na huyo muongo huyo, huyo muongo mwambieni 86 wenzako tunasomeshwa hichi kitabu kwa njia ya mkono, tunakiandika hichi kitabu. Kitabu ambacho lengo lake ni kuhalalisha maulidi. Wahabi wa Tanzania nzima walitakiwa wakae waandike kitabu kikubwa kuliko hichi ili kukipinga hiki. Lakini kitabu hiki ni lugha ya Kiarabu, andika uone. Huyu kafuzu kwa sababu kasomeshwa na kapata radhi ya shekhe wake, Mungu amrehemu kwa aliko akhera. Kwa hiyo huyu amefikia uwezo, anaandika kitabu kwa lugha ya kigeni na anapatia na ananyoosha, na tangu 86 mpaka leo hakuna shekhe ambaye ameandika kitabu kumpinga huyo, amna. Sasa Sheikh Ahmad Ayubu anamwambia mwanafunzi wake andika kitabu cha kuhalalisha maulidi, alafu anatokea madisi yake asema Sheikh Ahmad Ayubu kanambia mimi hakuna hoja ya kumpinga Wahabi. Huyu anamzulia shekhe, ni muongo huyu, anamdhalilisha shekhe, hatuwezi kumwacha. Ndio maana narudia kusema ukijivunjia heshima watakiwa uvunjiwe heshima mara mbili ili kurudisha heshima za wenzako ambazo unazivunja. Kwa muktadha huo, habari ya kwamba Sheikh Muhammad Ayub eti yeye alisema hana hoja ya kuwapinga mawahabi, huko ni kumzulia shekhe. Shekhe anazo hoja za kuwapinga mawahabi, na kwenye mawaidha yake ambayo yamo mpaka leo na kwenye YouTube yamo, asema hatatokea mtu hapa akaleta masala yoyote ila atapata hoja na atapingwa. Unamwambiaje leo kwamba hana hoja? Ni maneno ya uongo babu, muogope Mungu. Sasa huo ni uongo, anamzulia shekhe wake. Alitoka hapo anamzulia shekhe mwingine, anamzulia Sheikh Abdullah Ayubu kwamba eti Sheikh Abdullah Ayubu amekwenda kuangalia mdahalo uliofanyika wilayani Pangani, na hapo hapo aliposimama yeye watu wamejaa, na yeye Madisi yake akawa kasimama anazunguka kuangalia waliohudhuria. Anamuona Sheikh Muhammad Ayubu kwenye Sheikh Abdullah Ayubu kwenye mfereji kasimama, na anasema waliokwenda kuangalia wameenda watu wote, ambaye hajenda Sheikh Muhammad Ayubu peke yake. Wakati anaangalia pale, Sheikh Abdullah Ayubu alipoona tamta yashindwa na inashindwa eti kwa sababu yangu mie, Sheikh Abdullah Ayubu akaanguka mferejini.
Eti mji wa Tanga mwana wa chuoni aende akasimame anaangalia video kwenye kundi la watu kama vile mtu anavyoangalia sinema ya mpira eti. Na baada ya hapo mwana wa chuoni kaanguka. Na baada ya kuanguka Tanga nzima haijui, ajua Muhammad Isihaka peke yake. Ambao jamaa mwongo. Wale jamaa mwongo huyu ni muongo katika kiasi cha hatari sana. Haipaswi kuyaacha haya maneno jamii ikampokea huyu kama mtu mwenye heshima. Yatakiwa jamii impokee kama mtu mpuuzi, mtu wa kawaida. Tuiandae jamii hivyo, vinginevyo ni hatari jamii kukuta maneno ya aina hii. Hamwambieni Muhammad Isihaka kama kweli yeye ni mkweli kwamba Sheikh Abdallah Ayubu kaanguka mferejini, atafute wenzake wawili tu, alafu waseme mimi siku hiyo pia nilimuona Sheikh Abdallah Ayubu kaanguka. Wawili tu. Mimi naitwa fulani na kama mahala fulani Sheikh Abdallah Ayubu alianguka. Wataja wawili tu. Tena watu wawili wawe waongo kama yeye pia. Lakini wakishakuwa watatu walau kutakuwa na haya, maana muongo naye siku moja moja ana haya pia. Tafuta waongo wenzako wawili, alafu mkae chini, alafu mtaje Sheikh Abdallah Ayubu kwamba aliteleza mferejini akaanguka, na alipoanguka pale kufika kule Mohamed Iddi akafukuzwa na nini. Yaani uongo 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 uongo. Narudia kusema tunayasema haya kwa sababu lengo letu ni lengo ya kuielimisha jamii ili vijana wawe na makini. Ukimkejeli shekhe hutakiwi hata kidogo kubakishiwa heshima, ili ile heshima ya mashehe irudi vizuri. Lakini nimalizie kwenye eneo hilo ili insha Allah kwenye nambari 9 ndio niingie kwenye ile amna khas. Nimalizie katika kuwaonyesha umahiri wa muongo huyu. Na hii nina maana ya kuikanya jamii. Ndio maana kumbe ikatakiwa mtu awe mkweli ili awe mwaminifu. Sheikh Muhammad Ishaqa anayaharamisha maulidi, anayakataa maulidi. Lakini Sheikh Muhammad Ishaqa kuna maulidi yenye maslahi kaalikwa, akahudhuria hiyo maulidi yenye maslahi. Kuna maulidi yenye maslahi huwa anaalikwa anakwenda. Ujue tu mbinu zake, ukisipatia unamwalika anakwenda. Sasa ili kuona kama sisi si waongo kama yeye, ingia YouTube. Ukishaingia YouTube andika Sheikh Muhammad Ishaq akitoa mawaidha maulidini Lushoto, andika hivyo. Ingia YouTube kwanza, alafu andika Sheikh Muhammad Ishaq akitoa mawaidha maulidini Lushoto, ataletwa pale. Utamuona kasimama kashika spika anatoa mawaidha maulidini. Na mpaka leo yuko tayari kusimama na kusema hakwenda, ingawa anaonekana video yake ile pale, sauti yake ile pale. Asa muongo kama huyu hatuwezi kumwacha akamchezea Sheikh Muhammad Ayubu, akamchezea Al-Barzanji, akamchezea Al-Habishi, akamchezea Sheikh Muhammad Bakari, eti yetu mchungie heshima kwa sababu ni mtu mzima. Mtu mzima anayewadharau wanawachuoni yatakiwa adharauliwe zaidi ili anyamaze. Na ndio dawa. Mwambieni dawa ya wewe ni kuacha tu kuwadharau mashekhe. Toa mawaidha ya kawaida, kataa maulidi, kataa tawasuli, kataa kila kitu. Wanaokataa ni wengi, kwa nini hatuwataji? Twakutaja wewe kwa sababu unajigeuza kutaka kuwadharau mashekhe. Hatuwezi kukupa fursa hiyo. Sheikh Muhammad Ayubu ni mlezi wetu, ukimgusa umetugusa, hatukuachi. Hilo ulijue kabisa. Wewe umeamua kuhamia kwenye Uwahabi, nenda huko. Kwa nini wadharau hao na kuwasingizia uongo? Sasa Sheikh Abdalla Ayubu alipoanguka, je, ulimpeleka hospitali au kaanguka alafu kasimama aangalia mara ya pili? Sheikh Madisi yake eti baada ya Sheikh Abdalla Ayubu kuanguka mferejini, alipokuwa kaanguka akapelekwa hospitali au baada ya kusimama aendelea kuangalia tena? Huko ni kumdhalilisha mwana wa chuoni. Alafu tukuache? Hatuwezi kukuacha hata kidogo. Kwa hiyo narudia kusema amehudhuria maulidini na alhamdulillah teknolojia itamuonyesha. Andika Sheikh Muhammad Ishaq. Insha Allah kuna video nyingine nyingi kama ambavyo nimeweza kuisaka hii ili kukupa ushahidi wewe ya muongo huyu, nitakusakia nyingine ambazo yuko maulidini. Kuna nyingine yuko maulidini, lakini pale maulidini yeye kakaa chini, dua inasomwa, yeye yuko mtu wa tatu kutokea kulia. Insha Allah timu yangu imeahidi kwamba twende kidogodogo na yeye huyu mpaka tumfikishe pwani. Timu yangu yasema huyu dawa yake Tena kidogo dogo tumsoze mpaka tufikishe naye pwani. Kwa hoja tu, sio tunagomvi, kwa hoja tu. Kwa hiyo video yake ya kwanza tumeiachia ndio hiyo, andika Sheikh Muhammad Ishaqa akitoa mawaidha maulidini, ingia YouTube utamuona, alafu utasema du, ebanye Wahabi ndio shehe wenu huyu. Kama huyu ndio shehe wenu, poleni kweli kweli. Nimalizia kusema kwamba sasa huyu mtu kwa nini amemtokea haya? Ili nimalizie na nifungie hapo. Kwa nini yamemtokea haya? Sheikh Muhammad Ishaq ukimtizama usoni na ule uongo anaosema, Sheikh Muhammad Ishaq hafanyi kusudi. Narudia tena, Sheikh Muhammad Ishaq ukimtazama usoni kwa yale anayoyasema, Sheikh Muhammad Ishaq hafanyi kusudi. Kawaida ukiwa mtaalamu wa kulea au umesoma elimu ya saikolojia ya kusoma nyuso za watu na kusoma matukio na kutafiti mambo, kama elimu hiyo umesoma, au ni mzazi umezaa watoto wengi, au ni mwalimu wa madrasa au mwalimu wa shule, Mungu hukupa kitu cha kuwatazama watoto nyusoni. Ukimtazama Sheikh Muhammad Ishaq hafanyi kusudi. Sheikh Muhammad Ishaq kuna kitu amekifanya ndicho kinachomsumbua. Hafanyi kusudi. Ndio maana anakuwa muongo wa ajabu namna hii. Huwezi kusema Tanga Sheikh Abdalla Ayubu kaanguka, Tanga nzima isijue, ujue wewe peke yako. Huwezi kusema Tanga Sheikh Ahmad Ayubu si mtu wa maulidi, eti anakwenda kusema maulidi ya kujibu hoja za mawahabi, hakuna hoja. Ila huyo ana kitu. Kitu gani? Nataka kwenye kitu hichi matalibul ilmi mkielewe. Mkielewe hivi. Duniani kuna laana aina tatu. Kuna laana Mungu anakulaani kwa unaoyafanya. Kuna laana wanadamu wanakulaani kwa ulioyafanya. Kuna laana unajilaani mwenyewe kupitia matendo yako. Narudia, katika dunia kuna laana aina tatu, Allah atulinde. Kuna laana anakulaani Mungu kwa sababu umefanya matendo ya kumuasi Mungu, Allah akakulaani. Kisha kuna laana wanadamu wenzako unawafanyia mabaya mpaka wanakulaani. Kisha kuna laana unajilaani mwenyewe kwa matendo yako. Huyu Sheikh Muhammad Ishaq anabeba hii laana ya tatu. Anajibeba kwa hii laana ya tatu. Anajilaani mwenyewe kwa matendo yake. Matendo gani? Sheikh Muhammad Ishaq amepelekwa Mlalo na Sheikh Muhammad Ayub akafundishe dini. Wakati anakwenda Mlalo kufundisha, Sheikh Muhammad Ishaq ni mtu wa tariqa, ni mtu wa maulidi, ni mtu wa khitma, ni mtu wa kasida. Ndio maana nyie mawahabi hamumuoni Muhammad Ishaq akisoma kasida anapendeza, hamumuoni? Anazipatia, hamumuoni? Hamumuoni akisoma maulidi anayasoma, hamumuoni? Kwa sababu huyu kapelekwa Mlalo hakuwa wahabi, kapelekwa Mlalo akiwa mtu wa tariqa, kapelekwa Sheikh Muhammad Ayub kule Mlalo kwa maelezo yake mwenyewe, kule Mlalo kwa maelezo yake mwenyewe Sheikh Muhammad Ishaq anasema kaandika barua Arabuni kuomba vitabu. Alipompa vitabu ndio akasoma, akaiona haki, akaanza kazi ya dawa. Tafsiri yake ni kwamba Sheikh Muhammad Ishaq kaenda Mlalo akiwa mtu wa tariqa, akabadilika. Baada ya kubadilika, Sheikh Muhammad Ishaq akaanza kuwabadilisha wanafunzi wake. Sheikh Muhammad Ishaq akaanza kuwabadilisha wanafunzi wake. Hiyo ni khiana. Kawaida ukitumwa mahala kwenda kufundisha, kwenda kuongoza kupitia mfumo fulani, ukibadilisha mfumo unarudi kwa aliyekutuma. Sheikh Muhammad Ishaq alitakiwa arudi kwa Sheikh Muhammad Ayubu, mimi sitaki tena kusomesha kule kwa sababu hivi sasa nimeona mambo mazuri zaidi kuliko yale ya kwako shekhe. Maulidi kumbe hayafai, khitima kumbe hazifai, talqini kumbe haifai. Muhammad Ishaq akaanza kuwabadilisha wale bila kupata ruhusa ya shekhe. Kwa hiyo Muhammad Ishaq akaipasua Mlalo. Alipoipasua Mlalo ikagawika makundi mawili, watu hawautaki Wahabi, wakalazimika ambao hawautaki Wahabi waikatae Shamsia. Huyu kamfanyia hadaa Sheikh Muhammad Ayub. Hapo ndio penye tatizo lake. Sheikh Muhammad Ishaq, kwa nini yuko hivi?
Huyu anaonja adhabu ya kumfanyia hadaa mwana wa chuoni, hilo mlijue. Sheikh Muhammad Isaka mbona yuko vile yule, kapata na maswaibu gani? Maswaibu yake kamfanyia hadaa mwana wa chuoni, kamtuma nenda kasomeshe mahala, kufika kabadilika, anawabadilisha watu kinyume na alivyotumwa. Hiyo ni khiana. Ukifanya khiana kumfanyia mwana wa chuoni lazima uaibike. Sheikh Muhammad Ayubu akawa anapelekewa salamu. Shekhe, mwanafunzi wako bwana kawa Wahabi. Shekhe, mwanafunzi wako bwana kawa Wahabi bwana. Shekhe katika vikao, shekhe amenukuliwa. Kama ni kweli Mwenyezi Mungu atambainisha huyo. Kama ni kweli Mwenyezi Mungu atambainisha huyo. Ndio maana Sheikh Muhammad Ishaka leo ni Wahabi pekee anayekwenda kwenye misikiti ya Kiwahabi akaimba kasida na kusoma habari za nchi, ili dunia imuone huyu ndiye yule aliyoambwa na Sheikh Muhammad Ayub, Mungu atambainisha. Ndio kinachomsumbua leo hicho. Sasa kwa nini Sheikh Muhammad Ishaka yuko hivi, mawahabi wako wengi? Kwa nini? Kwa sababu huyu ametenda dhambi ya kumhadaa mwana wa chuoni. Anaishi katika maisha ya hadaa. Dini haitaki hadaa. Kosa lake liko wapi? Kamhadaa mwana wa chuoni. Baada ya kusoma na kuona kwamba kaona haki, ilikuwa arudi. Shekhe, madarasa yako chukua mwenyewe, mimi mwenzako sasa hivi nina msimamo mwingine. Akaanza kuwagawa mapande wale wanafunzi wa Sheikh Muhammad Ayubu aliopewa kuwasomesha Mlalo. Akaipasua Mlalo, badala ya kuwa ni moja akaipasua makundi. Lazima hii laana ambayo kajilaani mwenyewe, narudia, ni laana ambayo kajilaani mwenyewe, lazima imtafune. Nini afanye? Na mshauri, na nyie mawahabi mshaurini, na ndugu zake wa mshauri. Ushauri wa kwanza, atubie kwa Mungu. Amefanya hatari sana kumhadaa mwana wa chuoni. Ushauri wa kwanza, atubie kwa Mungu. Amwambie Mungu, mimi nimekosea, mimi nimepewa amana ya watu nikasomeshe dini. Kumbe kule nimepata msimamo mpya, ilikuwa nirudi, lakini sikufanya hivyo, hiyo ni hadaa. Atubie kwa Mungu. Pili, atubie kwa kwenda kumuomba radhi mwenyewe Sheikh Muhammad Ayub. Sheikh Muhammad Ayub amezikwa pale Tamta, yupo pale, kazikwa pale. Na sisi Waislamu tunaamini maiti wanasikia. Tunaamini hilo. Maiti wanasikia, hiyo ndio imani yetu. Kwenda pale kaburini, kamwambia shekhe, uko uliko wewe upo katika ulimwengu mwingine, ulimwengu wa barzakh, lakini mimi nimeteleza. Na dhambi yangu si maulidi kuwa haramu halali, sio hiyo. Dhambi yangu ni kukufanyia hadaa wewe. Wewe umenituma nikasomesha haya, kufika na wabadilisha wanafunzi na wasomesha mengine, hiyo ni hadaa. Nisamehe kwa ile dhambi ya hadaa. Na kuenda pale utakwenda kumuona mudiri, atakupatia funguo za kwenda pale kaburini. Kwa jambo la pili. Jambo la tatu, acha dhambi ya kumsingizia shekhe na kumjazia maneno mdomoni. Mambo matatu hayo. Kwenye familia, msimtafutie Sheikh Muhammad Isihaka waganga na watu wa kumzingua na madua. Hapana, afanye vitu vitatu tu. Cha kwanza, amuombe radhi Mwenyezi Mungu na kumtaka msamaha kwa dhambi ya hadaa alomfanyia Sheikh Muhammad Ayubu. Cha pili, aende kaburini kwa shekhe akaombe msamaha. Cha tatu, yeye mwenyewe Sheikh Muhammad Ishaqa aache na kumjazia maneno Sheikh Muhammad Ayubu mdomoni. Baada ya kusema hayo, insha Allah tukubaliane basi kwenye nambari 9 niingie kwenye maudhui ya am na khas. Leo utangulizi tu umekula dakika, lakini hiyo ndio kawaida ya mambo haya. Nilipata kuambia matalibul ilmi na kupeni namba yangu kwa sababu najua mko nchi nyingi duniani mnataka kuniuliza na kuna baadhi ya vitabu hamna, niwapigie japo zile kurasa. Ndio maana wakupeni namba 0715 299 749, 0715 299 749. Tukutane kwenye nambari 8 insha Allah. Wallahu waliyu tawfiq. Ndugu yako Muhammad Eid Muhammad Abu Eid. Wassalamu alaikum wa ila liqa.
Babdeo Miladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.